Bila shaka mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje tunapokutana tena ndani ya mchakato mzima wa kipindi Kudzacha, ikiwa leo ndo ile siku tena, ikiwa ni saa 2:01 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mahali popote mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuambia, hapa ndo nyumbani ambapo tunakuonyesha mambo mbalimbali. Kumbuka hapo jana shirika la utangazaji nchini KBC lilitajwa miongoni mwa mashirika ya serikali bora katika utendakazi, na sisi hapa kama Kudzacha ndani ya runinga ya KBC Channel 1 pia hatujaachwa nyuma. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye kipindi Kudzacha. Awali ulikuwa naye mwenzangu Fahima Ramadhan kwenye mahojiano, na vile vile pia ukawa naye Nancy Onyancha katika studio zetu za Nairobi, lakini sasa tumerudi tena Mombasani ambapo vile vile pia tutakuwa na mahojiano kabla ya kuingia kwenye mduara wa Bima Liwanza. Na zaidi ya yote mpenzi mtazamaji, naarifiwa kwamba vile vile pia kutakuwa na hafla katika ikulu ya Nairobi. Endapo tu itakuwa tayari, basi tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja ambapo kuna wale wanagenzi wa mpango mzima wa affordable housing, basi kutakuwa na shughuli nzima katika ikulu ya Nairobi. Lakini kwa sasa mpenzi mtazamaji, ni saa 2:02 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Karibu sana ndani ya Kudzacha Mambo Bayana kutoka studio zetu za hapa mjini Mombasa. Nairobi tuna Broadcasting House, Mombasa tuna Sauti House. Mimi ni mtangazaji wako, jina langu naitwa Rashid Momkondo, na leo kwa mara ya kwanza ndani ya studio niko na mtaalamu mpenzi mtazamaji, ambaye kwa sasa anasomea PhD yake ya usimamizi katika chuo kikuu cha JKUAT. Ni jamaa ambaye amepitia katika chuo kikuu cha Nairobi, vile vile pia amepitia katika chuo kikuu cha Kenyatta. Ni mtu ambaye mpenzi mtazamaji anaweza fanya kazi yeye mwenyewe kibinafsi ama hata ukimwambia teamwork yuko sawa. Ni mtu ambaye hivi majuzi alipigwa msasa na bunge la kaunti ya Mombasa na wakasema anatosha kuwa waziri wa michezo, vijana na jinsia katika gatuzi la Mombasa. Je, huyu ni nani? Si mwingine bali ni Mheshimiwa Jonathan Wepukhulu ambaye ni waziri katika serikali ya kaunti ya Mombasa, ambapo tutapiga naye gumzo katika muda wa nusu saa lijalo. Karibu sana waziri ndani ya studio zetu.
Asanteni sana Rashid.
Kwanza kabisa kongole kwa kuweza kuteuliwa kuwa waziri, na hii ni interview yako ya kwanza tangu kuchaguliwa.
Nashukuru sana kabisa.
Tunafurahi zaidi. Karibu sana, hapa ni nyumbani.
Asante.
Labda tu kwa muktasari, labda waziri utuelezee tu kidogo, je, mchakato wewe kusainiwa kuwa waziri ulikuwa vipi na ukapenya penya vipi mpaka sasa?
Kwa kweli ilikuwa a very lengthy process kwa sababu tulichaguliwa mwezi wa 8 na tukangojea sana kupigwa msasa mpaka mwezi wa 12. Lakini hata hivyo tulikuwa tunajiamini ya kwamba tuko na ustadi ambao unastahili na bila shaka mwishowe process ilienda na ikamalizika. Yes.
Labda tu kwa mukhtasari, kuna watazamaji saizi wanakutazama hapa mjini Mombasa na Kenya kwa ujumla. Je, kama waziri mpya wa Wizara ya Michezo, Jinsia, Vijana, una mikakati gani katika miaka miwili iliyobakia kabla kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 hapa mjini Mombasa?
Swali mzuri kabisa Bwana Rashid. Kitu cha kwanza ambacho tunataka kukitekeleza katika Mombasa hii kwa masuala ya vijana ni kuhakikisha kwamba vijana wanajimudu wenyewe, wanajisimamia. Na katika nyanja ya sports tunataka kuwa na federations katika kila sport. Every sport ikuwe na federation yake ambayo iko structured. Tunataka tuwapatie nafasi waendeleze michezo yao na sisi kama county tuingie ndani kwa support. Na support ambayo mimi nataka sana kuwapatia ni kuhakikisha kwamba viwanja vimelainika. Hizo viwanja zote za community. Na kwanza ni shukrani kubwa sana kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kwa sababu ameingia mikataba tayari na mashirika ya kibinafsi, na hivi karibuni tutakuja kulainisha viwanja vyote zaidi ya 36 katika community zetu mashinani. Vile vile tuko na kiwanja kama pale Ziwani. Ziwani ni kiwanja ambacho kimekuwa changamoto kubwa sana, hatuna shamba kule, na tumezungumza na gavana na amesema yuko tayari kuwekeza pesa pale ili tupate nafasi ya kujenga kile kiwanja, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanaendeleza michezo yao. Vile vile Mwahima Stadium. Mwahima Stadium tunataka tu lift hiyo kiwanja katika international standard, na tushawekeza pesa pale, na gavana amehakikisha kwamba hiyo uwanja lazima ifanyike huu mwaka ili tuhakikishe kwamba vijana wa kule Likoni wanapata nafasi ya kuendeleza michezo yao.
Other than that pia Bwana Rashid, tunataka tuwe na Mombasa Olympic. Mombasa Olympic tunataka michezo yote ifanyike katika ile nini tunaita Mombasa Olympic. Kwa hivyo itakuwa ni kitu kubwa sana ambayo itatuletea tourists hapa Mombasa. Muda mwingi sana watu tunasema kwamba athletics ni ya watu sijui kutoka wapi, kutoka Rift Valley.
Kutoka Rift Valley.
Na tunataka athletics ifanyike hapa. Tunataka vijana wetu wajitokeze ili tuanzishe michezo ya athletics. Tunataka swimming ifanyike, tunataka football ifanyike, kunataka legball ifanyike. Na kitu kingine kikubwa ambacho tunataka kufanya ni kwamba tunataka michezo yote ikitaka kuanza, tuanze na executive wacheze na county. Kwa hivyo utaona wabunge wetu sana uwanjani wakiingia pale. Nataka sana hiyo ifanyike katika huu uongozi wangu. Tunataka pia, na hili gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir amejitolea ya kwamba timu zetu zote za mashinani ambazo zina participate katika ligi tutazilipia affiliation fees, tutalipa pia zile fees za referees, ili kuhakikisha kwamba wasipate changamoto yoyote.
Umezungumza swala zuri, pole kwa kukatiza, kwa sababu kuna timu nyingi sana ambazo zinashiriki katika ligi wanafika katikati wanakwama kwa sababu hawana affiliation fees, hawana pesa za kulipia marifari.
Naam, Rashid. Yeah. Yes.
Endelea waziri.
Yeah, hiyo sasa gavana amesema ni lazima tuitekeleze ili tusiwe na changamoto yoyote kwa vijana wetu kuendeleza mambo ya sports. Kwa hivyo pesa zishatengwa, tunataka sasa wamalize ile process ili sasa tupeane rasmi. Na hii itafanywa na gavana mwenyewe kwa sababu hatutaki kuwa na excuse ya kwamba ligi imefika mahali imekwama kwa sababu hawana fees. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo tumeyapanga hapa Mombasa ili kujaribu kuinua masuala ya sports. Kwa sababu tunaamini ya kwamba ikiwa tutakuza mambo ya sports, tutainua vijana wetu na vile vile tutainua biashara zetu hapa Mombasa. Tunataka sasa Mombasa ichangamke kwa mambo ya sports. Asante.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni utangulizi wake waziri wa vijana, jinsia na michezo kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Jonathan Wepukhulu akiweza kututangulizia jinsi mambo yatakavyo. Na kuna swala muhimu sana, wakazi wengi wa Mombasa wamekuwa wakililia kuhusiana na viwanja duni ambapo talanta zipo lakini hakuna viwanja. Nadhani hatuandiki na mate. Leo ndani ya Kudzacha siku ya Ijumaa, waziri ameliweka wazi kwamba huu mwaka wa 2026 amesema kuna viwanja zaidi ya 30 vya kijamii ambavyo serikali ya kaunti ya Mombasa inapania kuvimaliza, na ametoa tu mfano uwanja wa Ziwani Lasco na vile vile pia uwanja wa Mwahima. Waziri, tutakushika na tutakupatia clip. Waziri, hapo ulituambia hivi, kwa hiyo muhakikishie mtazamaji.
Hilo nataka hilo tulinakili vizuri ya kwamba viwanja tutalainisha mashinani. Kiwanja cha Mwahima Stadium tunaenda kukianza, hata process ya procurement already imeanza. Na vile vile Ziwani nimesema changamoto ya shamba, lakini sasa hivi tumeanza process ya kuacquire mahala ambapo tutajenga kile kiwanja.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo itafanyika, Rashid.
Waziri, labda ni kuchokore tu kidogo, umetaja viwanja hivi vya kijamii, wengi wanauliza vipi kuhusu Mombasa Municipal Stadium?
Mombasa Municipal Stadium ni uwanja ambao umekera sana gavana, na gavana amesema lazima hilo lifanyike. Ameingia mkataba na national government, amefanya meetings mingi sana ili kuhakikisha kwamba uwanja unafanyika. Na sasa Rashid, naweza zungumza kwa ustadi na kwa nguvu ya kwamba national government imetake over uwanja na tumewapatia muda na tumekubaliana nao ya kwamba within a certain period ule uwanja ukuwa umekamilika, na wao wametuhakikishia kwamba kabla ya elections ikiwezekana hiyo stadium itakuwa imemalizika. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko kwa moyo wa gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir na kuhakikishia italainika, Rashid.
Ndio, bila shaka.
Yes.
Asante waziri. Juzi nilikuwa katika afisi yako pamoja na rafiki yangu Geoffrey Alikula na vile vile pia Goshi Juma Ali ambaye ni mshauri wa gavana kuhusiana na maswala ya michezo, na niliona vijana wengi sana pale katika ofisi yako.
Kabisa.
Labda nafasi yako kama waziri wa vijana, wale vijana una mikakati gani nao?
Wale vijana ambao wamenitembelea ofisini ni wa kwanza wanaita Mombasa Youth Assembly.
Ndio, ndio.
Tunataka vijana waendeleze mambo yao wenyewe, na kwa hivyo wameanzisha ile parliament yao, kila ward wako mpaka na mawaziri. Tunataka wa vijana sasa waende mashinani watuletee vijana ambao wako huko chini. Kama unavyoelewa Rashid, Vijana wengi Mombasa wanakumbwa sana na tatizo la mihadarati, hiyo mogoka ambayo gavana yuwapigana nayo kila siku. So tunataka sasa tufikie hawa vijana mashinani, na tumekuwa na mazungumzo na wao na wamekubali ya kwamba watatusaidia kuleta vijana. Tunataka wao wenyewe waendeleze mambo yao. Na vile vile nilikuwa na vijana wa TUM, Technical University of Mombasa, ambao sasa wamekuja on board na tunataka tuwatumie kutrain vijana wengine, tuwa empower, kuwa motivate ili waanze kuona ni kwamba as a youth you can make it. Kwa hivyo haya ndio mambo tumekuwa tukifanya ofisini kwangu, na wako vijana wengi sana ambao tumelainisha wanakuja kunitembelea, tuongee mambo kiwazi ili waweze kujisimamia.
Ndio.
Yes.
Labda nafasi ya hawa vijana haswa ni ipi? Kwa sababu kuna wale vijana ambao labda wako katika vyuo vikuu wamekuwa wakikutembelea katika ofisini kwako, lakini labda wapo vijana wengi Mombasa, kule mashinani, tuseme Nyali, Jomvu, Likoni, Kisauni, Changamwe, hawa ambao hawatapata fursa, waziri, labda kuja katika afisi yako na wana vipaji, talanta mbalimbali kule mashinani, serikali yenu ama wizara yako itawafikia vipi?
Bwana Rashid, ni kweli kabisa, na hilo ni jambo ambalo pia liko katika mioyo ya county government, haswa governor. Na anaanzisha kitu kinaitwa serikali, rather skills mitaani.
Ndio.
Tunataka hawa vijana wakijitokeza, tunawapeleka katika vocational colleges na fee italipwa na county government. Tunataka vijana wengi, wengi ambao wako na talanta, wako na skills, waweze kupewa mafunzo na wapewe certificates, ili sasa wale vijana wanaweza tumia hizo certificates mahali popote kujitetea. Na vile vile gavana ameanzisha kitu kinaitwa Stawisha. Stawisha ni kwamba kuna vikundi vya vijana ambavyo viko na ideas lakini havina capital. Kwa hivyo hii iko katika very last stages. Tunataka tuwekeze pesa pale ili tupeane kwa vijana wetu waweze kujisimamia, waanzishe miradi, na tumeweka processes in place ya kwamba tutawapa mafunzo kwanza, tuwape zile fedha, na vile vile tuendelee kufanya monitoring and evaluation ya kwamba whatever idea wameanzisha iendeleze mpaka mwisho. Na tunataka the first lot wakuwe inspiration kwa the other lot that will be coming next year. Kwa hivyo haya ni mambo tumeyapanga ili kuhakikisha kwamba hakuna kijana anabaki nje hata mmoja. Yes.
Umezungumza vizuri kwa sababu waziri, katika taifa hili la Kenya, vijana katika siku za hivi karibuni wamekuwa wakizusha, wakiandamana, wakisema kwamba hawajumuishi kwenye ile meza pale juu, angalau mambo yao yajadiliwe. Na ni vizuri kwamba tuna serikali 47 za ugatuzi, labda sijui mbali na haya mnayofanya, kuna nafasi ya huyu kijana hapa mjini Mombasa kuletwa kwenye ile meza kuu akasikizwa?
Iko nafasi na hii parliament ambao wameanzisha sasa, mimi nimewaambia nitakuwa karibu na wao ili tuwainue sasa masuala ambayo wako nayo.
Ndio.
Hatutaki tu iko kwa street, tunataka wailete kwa ofisi yangu na ofisi yangu ielevate katika national government, kwa sababu kuna programs pia ambazo zinafanyika kule juu ambazo tunataka sasa wahusishwe kama vijana, kama ile Nyota program.
Ndio.
Nyota program, ofisi yangu imeipick na kuna vijana ambao wameshapelekwa majina yao. Na vile vile tulikuwa hapa wakati mmoja na waziri wa cooperatives ambaye pia amehakikisha kwamba Wycliffe Oparanya ambaye amesema county government watakuwa ndio wanapanga mipango ya zile fedha ambazo zinatoka kule kwa cooperative ministry yake ya cooperative.
Wycliffe Oparanya.
Kwa hivyo tunataka kulift wa vijana not just in Mombasa, lakini pia tuwapeleke katika national platform. Tunataka vijana tu wasilalamike, we want them to give alternative leadership, ya kwamba wacha walete ideas ili tuanze kutekeleza zile ideas ambazo wako nazo. Yes.
Tumezungumzia hapa na ukatoa mfano kwamba unataka Mombasa angalau kuwe na kitu kinaitwa Mombasa Olympic, kwamba hata mtu akisikia Rashid Mwamkondo kutoka Mombasa ajue huyu anaweza kukimbia.
Kabisa.
Labda wizara yako katika kaunti ya Mombasa, mbali na kushirikia swala la mpira wa miguu yani football, maybe ni michezo gani mengine ambayo unataka kuhakikisha hapa Mombasa inaonekana? Jana nilikuona na timu ya taekwondo ofisini kwako.
Taekwondo ni waita niliosha kwa ofisi yangu. Tunataka ile federation yao venye nilisema waiweke in place. Tunataka kuanzisha league na wafadhili washaingia. Jana tulikuwa na mfadhili mmoja kutoka Ufaransa ambaye amesema ikiwa tutaweka mipango vizuri watafadhili hiyo league.
Ndio.
Vile vile tunataka legball wanawake. Unajua Rashid, wanawake wengi hatujahusisha kwa mambo ya sports.
Naam.
Na hiyo imefanya wako na pressure, wako na magonjwa ambayo tunaita lifestyle. So we want them to come out, wa participate katika legball. Hatutaki tu kuglorify football peke yake kwa wanaume. Volleyball pia ni mchezo ambao tunataka kuinua. Swimming competition. Mombasa tuko na bahati. Tumezungukwa na maji. So tunataka swimming competition ifanyike from sub-county level iende mpaka the county level katika ile Olympic. Basketball. Na basketball unavyojua tumeinvest pesa mingi sana kuinua viwanja vya basketball. Kwa hivyo hiyo pia tunataka ikuwe active. Na sio hiyo peke yake, hata hizo michezo ya mashinani kama draft.
Ndio.
Tunataka sasa tuanze kuwa involved. Isiwe tu michezo ambayo inafanyika mashinani ambayo hatuelewi nini inafanyika. Tunataka sasa wajitokeze, waifanye on the platform. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo michezo yote including athletics kama venye nimesema katika ile Mombasa Olympic.
Ndio.
Itakuwa ni kitu kubwa sana na wafadhili washaanza kujitokeza. Na ninajua ya kwamba tutakutafuta Rashid, na tunataka uwe katikati ya hiyo matangazo.
Nitakuwepo.
Asante.
Kuna swala jingine pia waziri linajitokeza hapa na liko chini ya wizara yako. Tumeona katika ulimwengu wa kisasa mambo yamebadilika, kila kitu ni digital, kila kitu ni digital. Na tumeona kwamba ni hivi majuzi tu kulikuwa kuna jamaa mmoja anaitwa IShowSpeed. Yeah, huyo huyo. Na Wakenya walimshangilia kwa kweli kwa sababu ni streamer ambaye ana views katika YouTube, anafuatiliwa kwa sana. Lakini hapa Mombasa waziri, tuna TikTokers, tuna influencers, sijui chini ya idara yako una mipango na wao?
Tuko na mipango mizuri sana na wao. Hii ndio kitu tunaita creative art.
Ndio.
Na tushaanza mazungumzo na wao. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir ameweka task force na karibu hivi karibuni in the next 2 months tunataka walete report kwa meza. Tunataka kuanzisha the Creative Arts Board. Pia tutakuwa na Creative Arts Policy ambayo itatusaidia sasa kuanzisha ile Creative Arts Board. Na ni kitu ambacho kiko governor ako na passion sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka hawa vijana wote sasa wakuje pamoja ili tuone ni njia gani tunaweza kuwasaidia kuendeleza hivi vipaji vyao katika creative art. So hiyo ni mipango ambayo already iko in the process, inaendelea. Na hivi karibuni Rashid, tutakuita tukifanya uzinduzi wa ile board ya Creative Arts Mombasa.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka amenikumbusha kitu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, gavana wa kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir aliunda jopo linaloshughulikia masuala haya sanaa likiongozwa na mwanahabari nguli Ali Manzu, na kama waziri alivyosema kwamba wanasubiri tu ile ripoti ya lile jopo, na ikifikishwa pale basi wataweza kutathmini. Kwa hiyo tutarajie kwa wale wapenzi wa sanaa, ikiwa ni TikTokers, influencers, wale waigizaji, kwamba waziri ametoa hakikisho huenda kukawa na bodi ya sanaa hapa mjini Mombasa ambayo itashirikisha maswala kibao. Kumbuka hivi majuzi tumekuwa tukiona wasanii kadha kadha wakiwa na shirko wakitumbuiza hapa mjini Mombasa. Kwa hiyo ni vipaji ambavyo katu havifai kuachwa vivi hivi. Mpenzi mtazamaji, ikiwa ni 19 dakika baada ya saa 2, asante kwa kuendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1. Kipindi ni Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya Mambo Bayana ndani ya Sauti House hapa, nikiwa naye waziri wa jinsia, vijana na michezo kaunti ya Mombasa, ambaye tangu ateuliwe hata mwezi mmoja bado hajamaliza, lakini leo hii yuko hapa ndani ya studio kuonesha kwamba kazi aliyopewa yuko nao. Ni mawaziri wangapi unaweza kuita kwa interview na wakakupeleka hivi na hivi, na wamekaa na mikaka kuelezea Wakenya, kuelezea watu wa Mombasa, kuelezea mtazamaji mikakati, lakini yeye leo amejitoa kimasomaso akasema kama ni interview siogopi, tunazungumza na Wakenya, tunawaeleza mikakati na sera yetu, ndiposa yuko hapa ndani ya studio. Waziri, nirudi kwako tukiendeleza kipindi. Bado focus yangu iko sana kwa vijana hapa mjini Mombasa, na kama ulivyosema pale awali, vijana mjini Mombasa wengi wamekuwa wakitumia maswala ya mihadarati, na kuna wengine ambao vile vile pia tunawaita kama panga boys, ambapo Kisauni, Likoni, visa hivi vimekuwa vingi na ni ndani ya Mombasa. Tumeona baadhi ya vijana kama hawa, waziri, wakiweza kujisalimisha kwamba wameachana nao. Labda chini ya wizara yako na serikali ya kaunti ya Mombasa, sijui mna mikakati gani kuhakikisha vijana hawajiingizi sana katika maswala ya uhalifu? Ni juzi tu waziri, kuna vijana wawili wadogo, sidhani kama wamefikisha umri wa miaka 18, walishikwa Likoni wakiwa na uniformu za jeshi.
Yeah. Kwanza Rashid, masuala ya mihadarati inatutatiza sana Mombasa. Na ukisikia gavana anaongea na uchungu, ni lazima tumuelewe. Na tunaruhusu biashara kufanyika.
Hakuna mtu anakataa biashara. Lakini Rashid, kama pombe tumesema vijana chini ya miaka 18 wasiingie kwenye baa. Hiyo tumesema wazi. Sigara wameandika pale ya kwamba inadhuru afya yako. Lakini masuala ya hizi muguka, ukienda unapata vijana wamekaa mashinani asubuhi, mchana, kila na hawa vijana wengine hata wako na familia, watoto wao wanateseka.
Kweli.
Kwa hivyo sisi hatukatazi watu kufanya biashara, lakini lazima tulinde vijana wetu wa Mombasa, na ndio maana unaona gavana anakasirishwa sana na hii biashara ambayo inaendelea. Kama ingekuwa wanaweza patia watu mafunzo ya kwamba hii ni kitu inadhuru afya yako na usiifanye kwa njia fulani, ni kitu ambacho tungeelewa. Kwa hivyo sisi tutaendelea kupigana nayo, na wale vijana ambao watakubali kujisalimisha, tunataka tuanze sasa kuwa rehabilitate, tuwapatie skills, tuwapeleke shule na ili tuwaendeleze mpaka wawe na njia ambayo wanaweza kujisimamia kwa maisha. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo kaunti inaangalia kwa karibu sana. Na mimi nitaanza kutembea mitaani.
Ndio.
Rashid, kama ni ngumi tutarushana.
Ndio.
Lazima vijana sasa wajue ya kwamba wako na gavana ambaye anawatetea, na gavana akiwatetea na wao pia wajitokeze wasaidike, lakini tusiwe na gavana anawapigania alafu wao wanaharibu maisha yao mtaani. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo tumeamua kama kaunti ya kwamba tutasaidia hawa vijana wale ambao wengi walikuwa kwa ofisi yangu wamesema si tulikuwa watu wa mapanga, lakini tumeacha, na tunataka tuwa identify wale wengine ambao wanafanya hii maneno tuwalete kwa kaunti ili wasaidike, na tuko na nafasi mzuri sana. Kwa hivyo saizi hatuna excuse, we don't have an excuse. Yeah.
Waziri, zungumza na wazazi ambao wanatutizama asubuhi ya leo. Focus yetu kubwa sana ni vijana chini ya idara yako, kwa sababu hata population kubwa ya taifa letu la Kenya ni vijana 70%, lakini unakuta kwamba waziri, kuna baadhi ya wazazi wameachilia tu vijana wao hivi hivi. Leo hivi tunavyozungumza, labda kuna kijana anaingia saa 7 za usiku nyumbani na mzazi amuulizi kitu, hajui ametoka kufanya nini. Kesho likimpata la kumpata, anakimbia ofisini kwako, kwa mbunge, kwa MCA, mwanangu ameshikwa. Sijui na wito gani kwa wazazi?
Kwa wazazi wetu wa Mombasa, kitu ambacho ningependa kuambia ni kwamba familia inaanzia nyumbani. Serikali huenda isifanye 100%, lakini majukumu yanaanzia nyumbani. Si, tuwalee watoto wetu vizuri, tuwape mafunzo. Tusije tukasema ya kwamba tutaspare watoto wetu tuwadakize, tuwalee kama zile watu naita broiler chicken.
Ndio.
Unaitekeleza pole pole. Mwishowe hawa watoto badala ya kusaidia jamii wanakuwa danger katika hii jamii yetu. Kwa hivyo kwa wazazi wetu tunawahimiza waangalie watoto wetu, wajue watoto wetu wako wapi. Mafunzo saa hizi ni kama ni free bursaries zinapeanwa, tupeleke watoto shuleni na mambo mengine tuachie county. Kwa hivyo as parents of this county, please come out. Ukiona kijana wako anaingia katika mihadarati, come forward, utueleze kama county. Tutakuja tuchukue huyu kijana, tutamsaidia. We are willing to help you. Na vile vile let us raise our children with a lot of respect, with a lot of humility. If we do that, we shall be good to go as a county. Yeah.
Waziri, watu wa Mombasa wamekuwa wakilia sana na hii docket ya vijana na michezo, hususan hapa katika swala la michezo. Sijui unawapatia imani gani, kwa sababu previously wamekuwa wakiteta sana kwamba hatuoni vitu vinavyofanywa, na hii ni miongoni mwa idara muhimu sana katika serikali ya kaunti. Kwa vile wewe uko pale, kitu kimoja na waziri hapa, mpenzi mtazamaji, yuko kwenye docket ya siasa, lakini ukiangalia credentials zake za masomo, sayansi yumo, mambo ya biochemistry yumo, mambo ya leadership yumo, mambo ya mediation yumo. Sijui unatupatia hakikisho gani anayekutazama asubuhi aseme Waziri Wepukhulu yenyewe amekuja na gea kali?
Rashid, mimi nimefanya kitu kinaitwa monitoring and evaluation na mimi ni expert katika ile nyanja. Kwa hivyo hatutaki tu kuanzisha programs, lakini tunataka tujue tuko wapi sasa, tutakuwa wapi in 2 months na tutakuwa wapi in the next one year. Kwa hivyo every program ambayo nimeitaja hapa tutakuwa tunaiangalia kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa njia ambayo inawezekana.
Ndio. Ndio.
Na hizi programu zetu tumekaa chini na madirectors na nimewaongelesha ambapo tunafaa tuanzie na mahala ambapo tunafaa kwenda.
Ndio.
Kwa hivyo I assure you, Rashid, ya kwamba tukija hapa one year to come tukizungumza, nitakupatia report ya progress.
Ndio.
Yes.
Utanipatia ile scorecard yako yule mwaka.
I will give you the scorecard. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba viwanja vitakuja hapa pa viwanja, waziri hapa.
Viwanja vinakuja. I can assure you.
Juzi nilikuwa mahali nikiangalia mpira.
Nikitangaza nikashindwa huu ni uwanja ama ni kokoto, na uko hapa hapa Mombasa. Kwa hiyo tatizo. Alafu waziri, kuna swala moja wengi wanauliza hapa Mombasa kuna watu wengi sana mashuhuri, wafanyabiashara wengi mashuhuri ambao wanaweza wakasaidia ku uplift standards za michezo za vijana na hasa hapa mjini Mombasa. Sijui utawa engage vipi hawa, waziri?
Tushaanza mazungumzo na baadhi yao and venye nimesema, mambo ya kutekeleza viwanja ni memorandum of understanding ambayo gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameketi na baadhi yao na wamekubali kuja on board ili watusaidie, na mpaka hii timu yetu ya Bandari tunataka sasa ije kwa kaunti, lakini hayo yote tutayatekeleza through a memorandum of understanding ili tuhakikishe ya kwamba private companies zina participate katika mambo ya michezo.
Ndio.
Tumeangalia pia mashirika mengine jana, tumepeana list ili tuhakikishe kwamba hizi timu zetu ndogo ndogo tunaziweka katika hizo private organizations ziweze kuinua mambo ya sports. Na Rashid, ukiangalia tukizungumza nao wako very willing.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha ni watu ambao wangekuwa approached kitambo, tungekuwa tumesonga, tumeenda mbali. Kwa hivyo we want to involve every stakeholder to come and lift the sports industry in Mombasa. Yeah.
Kwa hiyo waziri, unawahakikishia watu wa Mombasa kupitia wizara yako kwamba nuru ya michezo inakuja na Wepukhulu.
Kabisa. Yes.
Okay. Naam, mtazamaji, ndo hivyo, dakika zinazidi kuyoyoma hapa ndani ya studio zetu za Sauti House, nikiwa naye waziri wa vijana, jinsia na michezo wa serikali ya kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Jonathan Wepukhulu, tukiweza kuangalia taswira nzima ya vijana, talanta na michezo ikiwa hapa mjini Mombasa, na ameweza kuulizia kusema mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, na ametuambia baada ya mwaka mmoja hivi tutarudi hapa tuambie, je, kile nilichokisema ni kipi kuhusiana na viwanja, kuhusiana na wanaspoti wetu. Labda waziri, naarifiwa kwamba nina muda wa dakika 3 kuweza kukamilisha kipindi. Waziri, tumeona katika kaunti nyingi sana kwamba wanaenzi wale magwiji wao katika nyanja mbalimbali. Hapa mjini Mombasa tuna magwiji wengi sana wa michezo, kwa mfano aliyekuwa kocha wa Harambee Stars Mohamed Heri, vile vile pia kuna wengine wengi wengine waliweza kuaga dunia, kina Mohamed Farah, kina Ali Break. Labda wale waliobakia, wizara yako itafanya vipi tofauti na watangulizi wako, kwa sababu wengi wanahisi kwamba hawajapewa ile nafasi ya wao pia kuwa karibu na serikali ya kaunti, kuwaelezea, kuwashauri?
Rashid, ni ukweli kabisa, kwa sababu wako wengi ambao wana ujuzi, wana ustadi katika masuala ya sports, lakini hawajahusishwa. Kwa hivyo kutakuwa na kitu inaitwa Sports Council Mombasa, Baraza la michezo.
Baraza la michezo. Ndio.
Na tunataka sasa hawa wenye wamekuwa na ujuzi kwa muda mrefu waje on board. Kwa hivyo hata wewe nitakufikia ni kwa sababu uko katika ile field, utuletee wale watu, tukae chini na wao, kwa sababu tunasema ukitaka kujua mahali unaenda ni uelewe umetoka wapi. Na hawa wako na ujuzi, watatuambia mahali tumetoka na ni nini tunastahili kukifanya.
Wapi kweli.
Kwa hivyo tutaweka katika ile Sport Council watusaidie kuendeleza mambo yetu ya michezo.
Ndio.
Yeah.
Bila shaka anaarifiwa kwamba tumalize. Kamera ya waziri bila shaka itakuwa ni ino. Labda waziri, ukiangalia hii kamera yako hapa asubuhi ya leo, kwa yule anayekutazama unampa ujumbe gani kama waziri mpya wa michezo, sanaa na vijana, serikali ya kaunti ya Mombasa, tukiwa tumebakisha mwaka mmoja na miezi 8 kabla kuingia kwenye uchaguzi mkuu unaokuja?
Asanteni sana Rashid. Kitu nitaambia watazamaji wangu ni kwamba gavana atatengeneza viwanja vya Mombasa. Gavana yuko tayari kupeana mafunzo kwa vijana wetu kwa nyanja mbalimbali. Yuko tayari kupeana hii program inaitwa Skills Mitaani. Yuko tayari kupeana pesa kwa vijana wetu ili wajiendeleze. The most important thing to the young person of Mombasa, I want you to come out. Hizi program zote, they will only be possible if you come out. Kwa hivyo tukikufikia, tafadhali jitokeze. If you have a talent, come forward. The government of Mombasa is willing to support you. Na tukienda hivi, we will be able to lift the spirit of young people. I cannot do it alone. I want to do it with you, the young person, na wazazi wa Mombasa. Asanteni sana Rashid.
Bila shaka mtazamaji, ni sauti yake Waziri Jonathan Wepukhulu. Ukimtaka vizuri utampata pale kwenye Wareka pale, yuko pale. Ana anacheka, anajua nimemaanisha hata yule Khaemba yuko kule.
Ni miongoni mwa hata huyu Geoffrey Alikula pia ni miongoni mwa haya. Waziri, ningependa kuendelea mbele, lakini kama nilivyokuambia tuna hafla kutoka Ikulu ya Nairobi ambapo Rais Daktari William Ruto anatazamiwa kukutana na wale interns katika maswala ya affordable housing, lakini huu ni mwanzo tu waziri, tutakuita sana.
Asante.
Madhali nishakuonyesha Ibrahim sasa, mimi ni mtu wa Nairobi, lakini sasa nitakuachia Ibrahim pale, atakuwa ukiwaelezea wakazi wa Mombasa mikakati ya wizara yako, vijana, michezo na kadhalika. Sawa waziri?
Shukran.
Bila shaka mtazamaji, kwa hapo nitakomea ikiwa ni 31 dakika baada ya saa 2 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Mengi ya kibani yapo, mduara wa Maliwaza unafuata, lakini kama nilivyokuambia kuna hafla wakati wote kutoka sasa. Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunakupeleka katika Ikulu ya Nairobi ambapo Rais Daktari William Ruto anatazamiwa kukutana na wale vijana ambao wamekuwa katika ile internship program ya affordable housing. Kutoka mjini Mombasa, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwa niaba ya wapiga picha wangu hapa ndani ya studio na mwelekezi wangu hapa ndani Bwana Ibrahim Khaemba na kikosi chako kizima, niseme shukran sana, asante sana. Vile vile pia mshauri wa gavana maswala ya michezo kaunti ya Mombasa ndugu yangu Goshi Juma Ali, na vile vile pia kumsahau msaidizi wa waziri ndugu yangu Geoffrey Mwambush Alikula kwa kuweza kufanikisha mahojiano haya. Hadi wakati mwingine, kwaherini kwa sasa. Thank you so